Wewe ni wa muhimu sana ambaye tayari umekwisha kusubscribe kwenye online TV yetu. Ni kuombe tu kama bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ambayo iko chini ya video hii na moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo ya kengele, basi amini ninachokuambia kwamba tayari utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi wa online TV yetu. Kama unakumbuka vizuri, jana Februari 26, Watanzania lakini pia wapenzi wa muziki, wanahabari na watu wote kwa ujumla walikuwa wanaazimisha mwaka mmoja bila Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa vipindi pale Clouds Media Group. Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana Februari 26 ndio alitutoka. Sasa wako watu wengi sana ambao walifika pale nyumbani kwao Bukoba na kufanya misa ya shukurani na vitu vingi ambavyo vilifanyika pale, lakini pia timu nzima ya Clouds Media Group ilifika hapo, lakini hata wasanii kutoka Tanzania House of Talent kwa maana ya THT, vijana ambao Ruge Mutahaba alikuwa anawalea pia walifika kwa wingi sana. Wako watu wengi sana ambao waliweza kuhudhuria pale nyumbani kwao na marehemu Ruge Mutahaba, jasiri mwongoza njia, mtu ambaye kwa namna moja au nyingine aligusa maisha ya watu tofauti tofauti enzi za uhai wake. Sasa Faustina Charles Mfinanga maarufu kama African Princess Nandy ni miongoni mwa watu pia ambao walifika Bukoba kwao na marehemu Ruge Mutahaba kuwa sehemu tu ya kushiriki ile misa ya shukurani ambayo ilifanyika pale nyumbani kwao na marehemu Ruge Mutahaba. Sasa siku ya leo pia Nandy ametumia mtandao wake wa Instagram kujulisha umma juu ya ujio wake wa nyimbo mpya ambayo hajasema ni nini ambacho kiko ndani ya nyimbo hiyo, lakini pia hajasema ni aina gani ya nyimbo. Aliposti video clip ambayo inamuonesha yuko sehemu fulani hivi amazing, sehemu ambako amekaa anatafuna tafuna popcorn, na maswali yakawa mengi sana juu ya kile ambacho NANDY amekiposti. Sasa caption ambayo aliambatanisha na video clip hiyo inasema F3 comments only dropping new hits na nusu, alafu vi emoji vya sound. Hiki ndicho Nandy alishare kwenye Instagram page yake, lakini maswali yakawa mengi sana juu ya kile ambacho kimeonekana kwenye video clip hii, kwa sababu yuko ndani ya sinki la kuogea, alafu baada ya kuwekwa maji pakawekwa popcorn. Maswali yakawa mengi sana juu ya mashabiki wa Nandy, na hivi ndivyo ambavyo wanashare kwenye comment section. Cheyo Dennis kwenye comment section yeye aliandika du, wengine wanalia na njaa, wengine wanachezea hivi, du hii dunia. Shah Huban yeye aliandika hizo popcorn zinawekwa kwenye mifuko, watu wananunua wanakula, jamani hicho ni kinyaa. Mkamilifu underscore Simba yeye aliandika zishafika, alafu akaweka emoji ya kumbato la mikono, acha kukufuru diko. Mood Boy 1 yeye pia aliandika hivyo kwenye comment section. Wako raia wengi sana ambao wamedropisha comment section zao kuhusu juu ya hichi tu ambacho African Princess Nandy amekiposti kwenye video clip yake ambayo inamuonesha yupo kwenye sinki la kuogea, halafu baada ya kuwekwa maji pakawekwa popcorn, vitu fulani hivi amazing kwa kula, vitu fulani hivi vinatumika wakati wa supper. So unaweza kuona pia ni kitu muhimu sana kudropisha comment yako kwenye comment section juu ya hii video clip ambayo mimi pia nimekuwekea hapa hapa kupitia Zero Online TV. Usisahau pia kulike, kucomment, lakini pia kushare. Ni kuombe tu kama bado pia haujasubscribe, hakikisha unagusa alama nyekundu chini ya dashboard yako na itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo, basi tayari utakuwa umejisajili na kuwa mmoja wa watu ambao wana deserve kupokea kila update ambayo sisi tunakuwa tumeweka kwa wakati.